Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Jana wakati ninazungumza kuhusu kuona nchi za Kiarabu jinsi zinavyofanya, nchi za Kiarabu zinavyotekeleza haya maswala, nikazungumza kuhusu tangazo la Al-Azhar kuzuiliwa kwenye hotuba na serikali ya Al-Sisi. Nikatoa mfano wa Morocco, nikatoa mfano wa nchi za Colombia. Jamani, mnaokaa kwenye television, mnaokuwa kwenye TV, hebu tuambieni kinachoendelea ndani ya Tel Aviv, yale maandamano, kwa sababu Rahby huwa ana chuki na Wayahudi, ndiyo kauli zinazozunguka. Mimi na chuki, naichukia Israel, wanasema hivyo, au mimi na chuki nani? Sasa wale wa ndani ya Israeli, wale wa ndani ya Israeli wanamchukia nani? Wanachuki dhidi yao wao kwa wao, yani Wayahudi wanachukiana wao kwa wao, kwa sababu ndani ya Israeli kuna maandamano yasiyokuwa na kifani, kwa sababu mmejionea. Lakini nimefurahi kitu kimoja, kuona maandamano ya Israeli yamepokewa kwenye nchi moja tu, nchi moja tu ndio yamepokewa. Na always huwa ninasema leo Friday tutashuhudia maandamano makubwa sana pale Yemen. Yemen huwa wanafanya maandamano pale Sanaa mpaka yanagonga watu milioni 2, maandamano ya kupinga kile kinachotokea, yani Yemen wanafanya. Lakini huwezi kuona nchi nyingine zaidi ya Yemen. Mara kadhaa nimewaambia kuwa Omani ni moja ya nchi ambayo iko GCC yenye sera za kijamaa. Nchi ya kifalme yenye sera za kijamaa ni Oman. Kama umewahi kufuatilia siasa ya ndani ya Oman utagundua hili ninalokuambia kuwa Oman ni nchi ambayo haipendi kuingiliwa mambo yake ya ndani, lakini pia haipendi kuingilia migogoro ya watu au kuingilia mambo mengine. Omani wana kitu kimoja ambacho nilikiona pia hata ajabu. Mara kadhaa unakumbuka kipindi walipigwa na flooding ile ya Jono, wanaita Gono, nadhani 2006. Walipigwa na flood kali sana, lakini wakaja wakapigwa na mafuriko, tufani moja inaitwa Fet, nadhani 2010 ilipiga, 2020 au 2012 nadhani katika kipindi hicho Omani walipigwa. Huwezi kuamini Omani walikataa msaada. Msaada ambao walikuwa wanaletewa na nchi jirani, wanasema mkishaanza kutuletea misaada mtataka kutupa amri zenu, tunajimudu, kaeni pembeni, tutamaliza wenyewe hilo. Lakini niliwahi kuwapasha kuhusu mgogoro wa Yemen. Mgogoro wa Yemen ulivyozuka mwaka 2016 kwenda juu, nchi za Gulf, nchi Gulf, napokutajia nchi Gulf states ni nchi sita: Oman, Imarati, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain na nani na Kuwait. Hizi ndio nchi za Gulf, GCC countries, yani official nchi za Gulf, nchi za Ghuba ni sita. Sasa karibu nchi zote za Ghuba zilijiingiza kwenye mgogoro wa Yemen zikiwa nyuma ya mgongo wa Saudi Arabia. Omani haikushiriki, haijapeleka askari, haijapeleka nini, haikushiriki kwenye mgogoro wa Yemen kabisa. Yani nakwambia hii ni nchi ya kifalme yenye sera za kijamaa kwa sababu, lakini nenda kakumbuke kwenye mgogoro uliotokea kati ya Warabu mwaka 2017 kwenda 18, Qatar. Qatar ambaye alikuwa mshirika wa wao waliingia kwenye mgogoro mkubwa na jirani zake akiwemo Saudi Arabia, wakiwemo Kuwait, wakiwemo Qatar. Qatar mwenyewe akiingia na nchi za Imarati. Kwa sababu gani? Ilitajwa Qatar ina uhusiano wa moja kwa moja na Irani na haitaki kukata usaidizi. Wakati huo kulikuwa kwenye ugomvi mkubwa Saudi Arabia na Iran. Qatar ikafungiwa hata anga yake, hawezi kutumia ndege zake, yani kupita kwenye anga za hizi nchi za Kiarabu, kasoro anga ya Omani alikuwa anaweza kuitumia. Lakini Omani haikuingia kwenye huu mgogoro wala haikushiriki kwenye huu mgogoro. Qatar aligombana na hao Waarabu, Omani haikushiriki kwenye huu mgogoro. Kwa hiyo bado Omani unaiona inaishi kwenye sera zake inazoziamini yenyewe, ni sera za haki. Na juzi niliwaambieni kuwa hebu tusikilize hata mamufti kutoka kwenye hizi nchi za Kiarabu, kwa sababu viongozi wa kidini hapa huwezi kutegemea nini, maanake hizi ni nchi zenye population kubwa ya Waislamu. Tunategemea matamko kutoka kwa viongozi wenye nguvu. Hakuna mufti sijui wa Saudia, hakuna mufti wa wapi, hakuna aliyekuwa anakemea kile kinachofanywa na Israel. Lakini msikie Sheikh Khalili wa Omani, hata kwenye mgogoro wa Iran alizungumza wazi kuwa Amekerwa na hili, alisimama upande wa Irani, alitoa kwa uwazi kabisa. Nikasema kabisa, kwa sababu hizi nchi za kifalme zinapokea maagizo kutoka magharibi, zinapokea maagizo kutoka Marekani, nyamazisha viongozi wako. Ndio maana unaona taarifa inatoka kama ile ya Misri kuwa ondoa hotuba, ondoa hotuba. Yani imamu mkuu anaambiwa ondoa hotuba yako. Hata mamufti wake, hata viongozi wa kidini huwezi kuwasikia, wanakemea tu kile kinachotokea Gaza. Hakuna. Katika kile ambacho tulikuwa tunakitarajia huenda tutakiona kwenye Ijumaa ya leo kupitia ulimwengu wa Kiarabu, ikiwemo baadhi ya nchi ambazo zilitaja huenda leo zitakuwa na maandamano. Moja yao ni Oman, kuwa ilitajwa kuwa kungefanyika maandamano makubwa sana kuliko yale yaliyofanyika awali dhidi ya watu wa Gaza, kwa sababu Omani hapo nyuma wamefanya maandamano ambayo yalikuwa ni maandamano makubwa. Lakini taarifa za muda mchache uliopita kuwa maandamano ya Omani yamesitishwa kwa amri ya polisi kuwa hapatokuwa na maandamano, wamezuia njia zimefungwa na imezuiliwa. Taarifa hii ya Omani ikanikumbusha kauli ambayo amewahi kuitoa kiongozi wa Hamas, marehemu Yahya Sinwar. Yahya Sinwar katika kauli yake aliwahi kusema kuwa ulimwengu wote, hasa ulimwengu wa Kiarabu wote unaotawaliwa na Israeli kasoro sisi. Yaani akikusudia anasema kasoro sisi Gaza hatutawaliwi na Israeli. Awali nilikuwa sielewi hii kauli kwa sababu kauli inaashiria kuwa ulimwengu wote unatawaliwa na Israeli kasoro Gaza, kwa sababu wanasema sisi ndio tuliokataa kutawaliwa na Israeli, lakini wengine wote duniani wamekubali kumsujudia Israeli, wamekubali kutawaliwa na Israeli. Wako mbali lakini wamekubali. Sisi tuko hapa na hatujakubali. Kwa hiyo nikaielewa kauli ya Yahya Sinwar kuwa watu wa Gaza ndio waliokataa kutawaliwa na Israeli na huku ulimwengu wote ukiwa mateka kwa Israeli. Lakini nimesikia kutakuwa na maandamano makubwa kule Misri leo huenda ikafanyika, lakini ya Yemen ni ya uhakika yenyewe kuwa tutashuhudia maandamano makubwa sana. Lakini nilitamani kuona nchi za Kiarabu ambazo ndio zinasontewa kidole hasa kokote duniani kuwa nyinyi ndio mnahusika, nyinyi ndio ndugu zenu hawa, wangeenda kutoa jibu kwa Tel Aviv kwa kile kinachofanyika Israel. Jamani, maandamano ya Israeli, poteza muda wako kidogo, pitia kwenye television, halafu unaenda kaangalia taarifa, nenda katazame maandamano yanayofanyika Tel Aviv. Ndio maana kauli yangu mara zote ninapozungumza kuhusu Israeli huwa nazungumza kuhusu Israeli, ninaposhutumu wa Israeli huwa nashutumu kwa vipengele. Sijawahi kushutumu Wayahudi. Nimekuwa nikishutumu Uzayuni kwa sababu sera ya Uzayuni ndio iliyoleta ukaliaji. Lakini kwa leo tukianza kufanya tathmini ya kauli za watu gani wanaopaza sauti zao kali dhidi ya Israeli, mfano tukichukulia ndani ya Marekani, tutagundua kuwa Wayahudi ndio wanaopaza sauti kubwa kwa Israeli kuliko jamii yoyote nyingine, kuliko jamii yoyote. Nenda kawafuatilie wale marabi wa Kiyahudi waliopo Marekani, waliopo Uingereza, wengi wao ndio wanaozungumza kuhusu kile kinachofanywa na Israeli ni kuliko hata baadhi ya nchi za mamufti wao na mashehe wao, lakini Wayahudi ndio wanaopaza sauti sana kukemea serikali ya Israel kile inachokifanya. Ndio maana huwa ninachora mstari pale ninapozungumza kuhusu Israeli. Naweza nikaizungumza Israeli kama Israeli ni kuwajumlisha wa Israeli wote, lakini naweza nikatofautisha ndani ya Israeli nikakuzungumzia kuhusu madhila yanayoendelea, nikakwambia haya madhila yote yanaletwa na Uzayuni, ukoloni, Uzayuni, ukaburu, Uzayuni ndio unaoleta hayo madhila yote, lakini sio jamii ya Wayahudi ambayo inaleta hiyo, kwa sababu maandamano makubwa yanayotokea Marekani yanaongozwa na mashirika makubwa ya Wayahudi na wanaandika hiki kinachofanywa na Israeli, it's not our name, yani sio kwa jina letu. Hii serikali ya Kizayuni inajitanguliza mbele kuwa inatutetea sisi, sisi hatutaki wala hatutaki kutetewa kwa staili hii. Hao ni Wayahudi wanaozungumza hayo. Sasa we Myahudi mweusi ambaye labda unakerwa na hili, unatakiwa kabla hujaanza kunishambulia Myahudi mweusi mwenzio, unatakiwa kwanza ukafanya tathmini ya Wayahudi wenyewe, wanazungumza nini kuhusu hili. Je, wao wanakubaliana na hili swala au wao wamevaa kwenye huo uzayuni wao? Sasa Ijumaa ya leo tunaweza tukashuhudia mengi, lakini kama hayo niliyokuambia kuwa Steve Witkoff kujiondoa ni hasira za Ufaransa, lakini tutashuhudia baadhi ya vitu vinaweza kuendelea katika kipindi hiki na shutuma kubwa, na tunaweza tukasikia matamko makali zaidi kutoka kwa viongozi wa Marekani kwa kauli ya Ufaransa, na huenda tukasikia Ufaransa amebadili kauli yake tena kabla ya kuelekea kwenye mkutano wa Septemba.
Rahby Digital, haki na ukweli.